Kuja kuchukua kombe. Hii safari unaiona wote wana Simba, unaona wote hao wote walipoteza nauli zao, kupoteza muda wao, kupoteza gharama zao. Sisi tumekuja kufanya jambo moja, tumekuja kubakisha ubingwa, sio kuchukua, kwa sababu kombe limekuja liko hapa hapa, kwa sisi tunalibakisha hapa hapa lisende popote. Ndio kazi leo tuleta sisi wana Simba. Familia nzima unaiona hapa, familia ya Kibegi, umeona familia kubwa warembo hapo, familia ya Kibegi cha Makombe. Wote tumekuja hapa kwa ajili ya kubakisha kombe tu. Umeona vitoto, umeona kitoto. Baby, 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 umeona? Sisi wana Simba tumekuja kuchukua ubingwa. Tumekuja kujenga rekodi mbili. Rekodi ya kwanza kuhakikisha bingwa anatawaza katika ubingwa katika ardhi ya nyumbani Tanzania. Haijawahi kutokea bingwa wa Afrika kutawaza katika ardhi ya Tanzania. Ndio mara ya kwanza. Na hii ndio mechi pekee yenye hadhi ya fainali. Haijawahi kutokea kucheza mechi yenye hadhi ya fainali yoyote. Ndio mara ya kwanza Tanzania tunacheza mechi yenye hadhi ya fainali. Hakuna fainali nyingine nyinyi mmeiona yenye hadhi.
Hakuna hiyo.
Eh?
Hakuna hiyo.
Sasa ile ni fainali haina hadhi. Yaani kweli Yanga walicheza fainali lakini fainali yao haina hadhi. Timu mechi yenye hadhi ni hapa, kombe lipo uwanjani. Bingwa anatawazwa hapa. Wewe hujaona vitu vingapi vimepigwa marufuku? Yaani unacheza fainali hata fitina uletewi fainali gani? Fainali kama za ligi kuu fitina uletewi. Fainali lazima uletewe fitina kama hivi, mara uwanja muame, mara si mwambie hali ya hewa si bahari imepinduka. Hiyo ndio maana ya fainali.
Tupige na vuvuzela.
Wewe unacheza fainali fitina hamna kama ligi kuu. Sasa ile mechi ya Yanga aliocheza na mechi ya KMC na tofauti gani?
Bwana. Hana tofauti. Na tupa maneno na Simba.
Hai kweli. Hebu kwani mweke mbebe mtoto kwanza.
Sio maneno, kombe liko uwanjani na kombe tunabeba.
Sikiliza. Wewe nitajie, la fainali lazima uone fitina. Alafu lazima mkae mkijua Simba ndio timu pekee inahofiwa barani Afrika. Yaani timu inaogopwa sasa hivi barani Afrika ni Simba. Vikao vinakalika yani usiku na mchana huko CAF kwa ajili ya Simba Sports Club. Haijawahi kutokea timu nyingine yoyote kutoka hapa Afrika.
Mshapoteza.
Wewe ushai kuona goli linakataliwa Uarabuni? Wewe ushai kuona Yanga anashinda goli, anafungwa goli Uarabuni linakataliwa, ushai kuona?
Hakuna.
Yanga inafungwa goli South Africa. Sisi Simba Sports Club ndio timu pekee tunaogopeka saizi barani Afrika. Tuna uwezo wa kufungwa ugenini na goli likakataliwa. Tuna uwezo tukafungwa ugenini tunakataliwa. Hatujafungwa na South Africa sisi goli kule. Wa South hajatufunga. Wewe Kajenjere, South hajatufunga sisi. Wewe mbona ujibu?
Sawa Mandala, tuendelee.
Sio sawa, ndio shida yenu, mnatumika, mnaambiwa mnatumika, mtaki kujibu.
Sisi tena.
Ndio mnatumika.
Kivipi?
Lile goli la Berkane lilikuwa kamba.
Nisikilize, ingekuwepo Simba sio mkubwa, lile goli la tatu ningekuwepo goli. Ukubwa wa Simba, kucha ndefu za Simba zimesababisha lile goli likataliwe kule Berkane. Na lile goli ndio tafsiri sahihi ya Simba kuwa bingwa. Na ndio maana tulivyofungwa goli mbili wana Simba tulishangilia nchi nzima. Unajua kwa nini tulishangilia? Unajua sababu ya kushangilia?
Ndio.
Sisi wazee wa comeback tunakuja kufanya comeback hapa Amani Abeid Karume. Huu uwanja ndio uwanja pekee unakuja kutupa sisi ubingwa. Hii siri nakupeni. Siri mpya nakupeni. Kama mjui, Simba sisi tulijua kwamba uwanja unaochezeka ni huu hapa. Tulipata taarifa mapema na hakuna mwana Simba wote alionunua tiketi kama mjui za Mkapa.
Kwa hiyo ile kumbe ilikuwa ni mind game.
Hiyo kodi. Hakuna mwana Simba wote alionunua tiketi kwa Mkapa kwa sababu tulijua uwanja Mkapa utumiki. Tuliomba uongozi wa Simba waache tiketi ziuzwe, tulijua kuna Wambea watanunua tiketi na kweli Wambea wamenunua tiketi.
Kwa hiyo walionunua tiketi sio mashabiki wa Simba.
Wewe ngoja. Hakuna watu mashabiki wanalalamika kwamba warudishiwe tiketi zao. Ushawahi kumuona shabiki wa Simba anakuambia analalamika tiketi rudi? Ushawahi kumuona tiketi shabiki wa Simba analalamika? Wambea ndio wanalalamika tiketi zirudi. Tuliwafanyia makusudi wanunue tiketi. Tunachowashauri siku ya Simba Day waje na tiketi zao, wataingia bure.
Du.
Tiketi wamenunua, waje Simba Day waje waingie bure. Hamna mwana Simba alionunua tiketi ya Mkapa. Wana Simba wote tumenunua tiketi za hapa Amani Abeid Karume. Peke yake ndio tumenunua tiketi hapa. Kule kwa Mkapa tumewachia Wambea wanunue. Wamenunua Wambea tiketi watafungia maandazi. Wataka nazo Jangwani tiketi na waje nazo. Tumewaona hapa wamekuja. So wamekuja hapa Mbeya, waje. Na sisi hatuwakatazi, wasinukuu vibaya uongozi wetu. Uongozi haukusema kama tutafanyia ubaya, ila sisi hauruhusiwi kuingia kama hauna jezi ya Simba.
Kwani wao wamevaa jezi gani?
Kama umekuja shabiki wa Yanga, unataka uingie hapa uwanjani, njoo sharti uvae jezi ya Simba.
So mmevaa zile za BERKANE.
Hawaingii. Hawaingii.
Si mashabiki wa BERKANE.
Na wakiingia tunawaroga.
BERKANE.
Yaani wakiingia tunawaroga, anapata ugonjwa kwa shakoo. Yaani ukija na jezi tofauti hapa uwanja wa Amani, unapata ugonjwa kwa shakoo, tunakurogeni. Tunawaroga nyinyi.
Mandala, kwanza twende namna ambavyo kumekucha siku ya leo ambayo ndio siku ya mchezo na ndio dakika 90 za mwisho leo. Kwanza wewe hali unaionaje?
Mbona mwana
Hali nzuri, tunachukua ubingwa Simba Sports. Kama hujui, leo wana Simba wengi tumemwomba kocha kule juu aanze namba 9 acheze Kibu Denis. Kama hujui tumemwomba kocha, maoni mengi tumetoa.
Yaani unapanga kikosi
Tumeomba sisi kama mashabiki, sio lazima, tumeomba. Tunatamani kule juu namba 9 acheze Kibu Denis kwa sababu akicheza Kibu Denis ana madhara muda wote, tunaweza tukapata penati, sio tukaweza, lazima penati tupate. Kama hujui, 89% ya marefa, malaizimeni, na watu wa VAR wale wana kadi za Simba Sports Club.
hadi yule Behida Dahame aliyekataa goli la Yanga South Africa.
Narudia, sametetea fitina. Sisi tuje kucheza huku, watutoe kwa Mkapa. Kama wajui, marefa, malaizimeni, ile kabineti nzima VAR wana kadi za Simba Sports Club, kazi wanayo.
Bana, mimi nitakuuliza swali, kwa nini unajiamini na kusema kwamba mnakwenda kulichukua kombe wakati mnacheza ni timu mbili, kwamba BERKANE na Simba,
BERKANE timu ndogo. BERKANE timu ndogo.
lakini wako mbele sasa hivi?
Nisikilize, hakuna timu ndogo kama BERKANE.
Kivipi?
Timu mkubwa wote anaanza ugenini. Wao wameanza nyumbani wadogo. Simba sisi ni wakubwa kuliko BERKANE. Ni bora tucheze na Mashujaa, itatumiza kichwa, sio BERKANE.
BERKANE,
Narudia, mara mia Mashujaa itatumiza sisi vichwa, sio BERKANE.
maneno yako.
BERKANE ni timu ndogo.
Maneno yako Mandala.
BERKANE hamna timu ambayo itusumbui kama wale Waarabu, hawatusumbui.
Piga goli mbili tayari.
Sio shida, sio shida. Kwani hawa nani? Wa Misri hajatupiga si goli mbili?
Huyu BERKANE lakini
Wewe, wa Misri hajatupiga si goli mbili? Kati ya Misri na Morocco mpira upi upo juu?
Kwa BERKANE timu
Ngoja. Misri na Morocco mpira upi upo juu?
Misri kwa renki pale Misri.
Misri, kama Misri wametupiga mbili kwa tukawatoa hapa kwa Mkapa. Sembuse BERKANE. BERKANE na Mashujaa ni bora Mashujaa kuliko BERKANE.
Kuna ile wanasemaga a few moment later.
BERKANE na Mashujaa ni bora Mashujaa inatuogopesha kuliko wale BERKANE. Yaani narudia, BERKANE na Mashujaa tunaogopa Mashujaa, sio BERKANE. Sisi Mashujaa ndio timu tunaiogopa, sio BERKANE.
Sawa, lakini si uko sawa sawa Mandala?
Ndio niko sawa, kwani naumwa?
Hapana, maana yake
Kwani na malaria?
dakika 90 usije ukawa ni Mandala.
ndio maana nikasema kuna ile a few moment later.
Nyinyi hamtaki Simba ichukue ubingwa.
Nani kasema?
Ngoja, wewe hutaki Simba ichukue ubingwa.
Nani kasema?
Hauamini Simba anachukua ubingwa?
Nani kasema leo leo finali?
Jibu, unaamini uamini? No, unaamini Simba anachukua ubingwa uamini?
Kasema leo finali?
Unaamini uamini?
Ngoja dakika
The return of champion. This is the Simba Sports Club. Wataalamu wa comeback, the revolution of football in Tanzania. Sisi ndo tunaleta future ya mpira wa Tanzania. Hao wengine wote wanaungaunga, wote vitimu vidogo vidogo vyote, sijui Yanga, sijui Mtibwa, wote vitimu vidogo vidogo.
90. Mwenyekiti wa vilabu ameshafika.
Nani?
Mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Kama mtu shughuli kubwa ya kitaifa hii hapa anaondoka kama aje, sisi hatuwezi kumzungumzia, sisi wenyewe hatutaki aje. Abaki.
Nimesema mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Bwana, mimi njaa inaniuma, ngoja nikale kwanza nikashibe.
Mandala, sawa, mimi nataka tumalizie eneo la katikati ya uwanja ambako nadhani ulishuhudia mchezo wa kwanza Morocco, na ni miongoni mwa sehemu ambayo kama ndo inaweza ikaamua mechi katikati ya uwanja.
Sikiliza, wa Morocco hata amchukue Mbappe, amkodi Mbappe amlete. Leo kipigo kina lazima apigwe kipigo. Na Morocco sisi leo hatuwafungi. Tunaenda kuwapa kisago, kisago cha mbwa mwizi. Yaani sisi kama unavyoona Wazaramo wanamsema mwizi mpaka anakufa, ndio sisi hapa. Leo tutasema kwa maneno, tutawafunga kila kitu tutafanya sisi. Yaani sisi tutapiga kwa maneno, tutafunga uwanjani kila kitu. This is the Simba Sports Club, the revolution of football in Tanzania.
Mandala Kamara anasema anapenda sana kucheza hapa na anafurahia.
Ngoja mimi nani?
Kamara.
Ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kama hujui uwanja pendwa sisi sio Kamara.
Kamara wa nani? Wa BERKANE.
Ngoja nikupeni siri, sio Kamara. Tuliwaficha tu. Kama hujui uwanja wetu sisi pendwa ni hapa Amani Abedi.
Ndio mnaopenda sana.
Wa pili uwanja Mkapa. Yaani wa kwanza uwanja ambao tunaopenda wana Simba huu hapa. Si ndio uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo sisi tukicheza hapa tunapata burudani kuliko hata kwa Mkapa kama mjui.
Hiyo kodi nimewapa.
Du.
Yaani ndio uwanja pekee iliyopeleka Simba Sports Club finali. Uongo? Wewe uongo? Kwa Mkapa tushakwenda finali kupita kwa Mkapa. Kwa nini tusiusujudie uwanja? Ndio uwanja wetu pendwa kuliko uwanja wote.
Inaonekana kama Berkane wako comfortable sana kucheza hapa.
Waongo wanajidanganya. Jana Berkane ameenda kufanya mazoezi, amekuta mapembe ya ng'ombe wakaanza kulia. Leo akija wanakutana magoli hamna. Yaani leo akija magoli hamna uwanjani, watafute chakula. Yaani leo hatuwaonei huruma, tunawaambia ukweli. Mwana Simba kama we mchawi loga. Yaani leo uchawi unaruhusiwa, leo uganga unaruhusiwa, kama wewe shehe unasoma dua, kama ustadhi fanya. Tunataka ubingwa.
Mwananchi lakini anakusikiliza mwana fainali aliyekutangulia.
Nani hamna mwananchi bwana. Hawa wakimbizi hawana nia, wakimbizi hao. Hawa wakimbizi hao. Yanga wote wakimbizi hawana nida.